Kisugu. TP Mazembe wamefika, wapo ardhi ya Tanzania. Wakongo waliopo Tanzania ni wengi kwa idadi, lakini Young Africans mashabiki wake ni wengi zaidi ya TP Mazembe kwa sababu wao ni wazawa hapa, asili yao ni Tanzania na wanatumikia ligi kuu soka Tanzania bara. Vile ambavyo wanaendea mchezo wao wa nne, lakini mchezo wao ambao matumaini ya wanayanga wengi wameyaweka hapo kuwa wanayo nafasi ya kupata matokeo ya alama tatu kusonga mbele kutafuta hatua ya robo finali. Namna unavyotazama TP Mazembe kwa Young Africans, Young Africans kwa TP Mazembe.
Ya, ni mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu sana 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 sana. Lakini waambie watani wangu. Unajua kuna muda mwingine mtani inawezekana kweli akawa mtani, lakini anazungumza ya kweli. Wajitahidi wachukue tiketi wakaisupport timu yao. Hali mbaya sana ya mauzo ya tiketi.
Na kwa nini imekuwa hali mbaya?
Na hii niliwahi kuzungumza mapema. Nilikuwa namwambia mdogo wangu Ali, hii tabia mliokwenda kuwazoesha mashabiki wa Yanga itakwenda kukuumizeni.
Iya bure.
Leo hii timu yako inakwenda kucheza mechi ya maamuzi. Inakwenda kucheza mechi ya wapi? Ya nyumbani. Mpaka saa hizi nazungumza nanyi, tiketi 3000 Yanga hawajauza.
Ah, Mikoi, wananchi hao nawajua na wasikia. 3000.
Yaani mpigie Ali, mpigie simu hii, mpigie.
Ally Kamwe atapokea kaka.
Kama tiketi wameuza 3000 mpigie. Kwa hiyo lazima kuna muda watani zangu wabadilike hawakwenda kuisupport timu yao.
Ally Kamwe. Ally Kamwe atapokea sasa.
Mimi nachukua nafasi hii naambia watani wangu wajitahidi
Hapa tunaandikia wapi?
waende.
Lakini
Na mashaka niliyokuwa nayo, na research ambayo nilifanya mpaka hivi sasa ina 80%. Inawezekana uwanja wa Benjamin Mkapa Mazembe wakawa wengi kuliko Dar es Salaam Africa.
Haiwezekani bwana Mikoi Kisugu.
Basi tumebakiwa siku hivi ninapozungumza leo kuna basi 18 ambayo kila basi moja limepakia watu 65. Wanatoka Lubumbashi wanaingia Tanzania. Hivi ninapozungumza na wewe wako na Konde
18.
18.
Kwani wale wa timu ya taifa walitokea wapi na yale mabasi?
Moja walitoka Tanzania, lakini pili unajua hapa jiografia ukiangalia kwenye bara la Afrika, hapa ni karibu sana kwenda Kinshasa, kwenda nani?
Lubumbashi.
Lubumbashi. Ni karibu mno. Haijawahi kutokea kwa siku. Haijawahi kutokea kwa siku. Wakongo wamekuja kuchukua magari tu kupungua zaidi ya 200 kwa siku.
Kutoka hapa kwenda Lubumbashi.
Kutoka hapa kwenda Lubumbashi. Leo miji mjaribu kufikiria Wakongo waje 100 tu, ambao hao wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi zao, kuchukua magari yao kuyarudisha wapi? Kwao, kuyapeleka Kongo.
Kwa
Waamue bwana, leo kabla hatujasafiri tutasafiri saa 4, waje tukaisupport team. Hawajawa wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
idadi kubwa tu 100. Wale fraction walikuwa hawafiki 100 wale.
Hao ndio kubwa ambao wanakuja temporary, ambao wanakuja kikazi. Na ukitaka kufanya research wingi wao, nenda hapo, kuna kituo kimoja sio vizuri kukitaja cha mafuta, maeneo ya Chang'ombe, ikifika saa 12 saa 1 nenda kaangalia wako wangapi wako. Hao sijazungumzia wale ambao wafanya biashara wanakuja kununua nguo, sijazungumzia wale wafanya biashara ambao wafungua nini maduka, sijazungumzia wale Wakongo ambao waajiriwa. Jafet kana hili kesho Wakongo wanakuwa wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko ni akina Godi Yanga.
Yaani matokeo ya zile timu mbili zilizoifunga Young Africans, Al Hilal, MC Alger na Sale ndo zimefanya idadi ya mwitikio wa tiketi kwa hivi sasa kuwa ndivyo ya kuwa.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Watu wa Yanga washazoea kuseleleka. Kazi yao wao wanakaa kimya, wanasikilizia. Mara alitoka Ruatani alikotoka, nanunua tiketi 200, wao wanakwenda mpirani. Wanakaa wanasikilizia. Abedi Mvumba kanunua tiketi 100, wanaenda uwanjani.
Wanaenda
Wanakaa wanasikilizia. Alex Ndeke kanunua tiketi 200
uwanjani.
uwanjani. It's not fair. Sasa hiki kilichowabeba ndio leo kinachokwenda kutokea.
Hamasa zimekuwa vipi kwa upande wa Young Africans kuelekea mchezo huu?
Mimi nafikiri ni moja ambacho chanzo cha kuuzwa kwa kutokuuzwa kwa tiketi nyingi. Hamasa. Na kuna watu wengi wanajaribu kusema kwamba hamasa haina msingi wa chochote. Mimi ni Muislamu. Ukisikia saa 7 ya mchana Waislamu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake wanakumbushana muda wa swala.
Muda wa swala.
Tena angalia, wanakumbushana saa 7, Wanakumbushana saa 10, wanakumbushana saa 12, wanakumbushana saa 2 ya usiku.
Na saa 1 pia.
Sio umeelewa vizuri? Maana yake nini? Maana yake mwanadamu ameumbwa kusahau na mwanadamu ana sifa kukumbushana.
Amefika.
Na anasema ya alfara, uje aliyakuwa ukiwa na furaha.
Yaani usishinikizwe, usilazimishwe.
Shehe yazana maneno ya Kiarabu, lakini kuna maneno yanazungumzwa.
Uje ukiwa na furaha.
Sio umeelewa vizuri? Maana yake mnapokwenda kukumbushana, mnakwenda kulitenda.
Kwa hiyo Bikoi Kisugu, kama hali ni hivi, sasa vipi kwa dakika 90? Maana tunazungumzia nje ya uwanja.
Nilikuwa naangalia asubuhi na simu yangu wakati tunaingia hapa ofisini. Nilikuwa naangalia namna ambavyo wale wamba walivyoteremka jana.
Eh? Au Mazembe sasa.
Umekuja kubasi Alafu cha ajabu walinzi walikuwa kina mama tu. Ukisogea unachezea. Wakaa kule. Nenda kamuulize na mwandishi wa kituo kimoja hivi alikuwa mbele mbele kidogo acheze kibao kutoka kwa mwana mama. Mbona nyinyi hamkuzoea hivi? Akaambiwa 25, usifikirie 24 ndio tumekuja nayo, tumekuja 25.
Ah, hivyo wamevuka mwaka. Wale jamaa mbona wamekuwa na wasiwasi kupanda basi?
Hawakuwa na wasiwasi, ndio taratibu za mpira. Basi walioletwa kulipenda, wamechagua mabasi ambao wanaopenda, wamechukua vikosta tu kutoka hapo Biafra.
Ah, mpira una fitna.
Wapo wamechukua vikosta kutoka Biafra, hapo mwenye kosta akaambiwa tunakuchukua Biafra, lakini nakuomba usifunge vioo.
Ati kwa kwani kuna shida gani? Si AC ipo.
Sijui wao wenyewe wamesema usifunge vioo. Na kweli kosta zao nenda kaangalia kwamba wote wamefungua vioo.
Yaani AC hawataki kupata kiyoyozi cha
Wanataka upepo mzuri uwapige. Sio upepo wa AC, upepo mzuri uwapige kutoka pwani. Si unajua hapa Dar es Salaam karibu na pwani.
Ni kama vile wameonyesha hali ya kutaka mchezo kwa wasiwasi ambao wana shaka ambalo wamelitilia. Sasa vipi ambavyo tutaziangazia dakika 90 Young Africans ambao mechi zao kadhaa wametoka vizuri.
Mimi naamini dakika 90 zitakuwa moto na zitakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba hii mechi ya kimamuzi. Dar es Salaam Young Africans anajua kwamba akishapoteza hii mechi tayari mwaka huu hana chake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Mazembe anajua kabisa akipoteza hii mechi tayari kibarua chake kitakuwa kigumu kuelekea robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Na mimi naamini yule ambaye atakajiandaa vizuri, yule ambaye atachanga karata zake vizuri, pichi ya mita 100 dakika 90 zitakwenda kuamua.
Salamu zako ni zipi sasa kwa Young Africans? Salamu zako ni zipi kwa Simba Sports?
Mimi salamu nazipeleka kwa Simba tu, niwaambie tu wachezaji wa Simba, naamini wanajua dhamana waliokuwa nayo mbele ya mashabiki wao, mbele ya management wao, na wakae wafikirie saa hizi wameacha familia zao, hawakusherehekea mwaka mpya, wako Tunisia, kilichowapeleka nini? Kikubwa kupeleka kwenda kuipambania Simba na kuweza kupata matokeo mazuri. Na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa wachezaji wa Simba, kwa namna ambavyo walivyokuwa na morali, spirit ya kupambana na namna ambavyo mechi wanaitaka, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumapili ni siku ya kufurahi wana Simba.
Wakati nakutazama nikakumbuka kitu pale Morogoro. Uliwahi kuwa mmoja ya wahamasishaji kuhusiana na Kibwana, timu Diki pamoja na timu Kibwana.
Pamoja na Mshe.
Nikakumbuka kule nyumbani kwa kina Rada Kichasambi pia, mtoto wa Morogoro wale.
Yes.
Unaona imekuwa mingi mingi, imekuwa mingi mingi hapa kwa kijana Rada Kichasambi.
Fundi wa mpira.
Una lipi la kuzungumza kwa
Nilishawahi kulizungumza sana, sipendi sana kulirudia kwa sababu kama utakuwa unaamsha hisia za watu, lakini lazima nikiri kwamba mpira umevamiwa na watu ambao si wa mpira. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ukishataja Simba na Yanga basi unataja maadui. Lakini mimi siamini kwamba ukitaja Simba na Yanga ni maadui, lakini mimi naamini ukitaja Simba na Yanga unahitaji unazungumza watu watani, unazungumza watu wa moja, unazungumza watu ambao wanacharulana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamevamia katika mpira kuja kujenga uadui katika mpira. Lakini pia mimi naamini wachezaji ni binadamu kama binadamu mwingine wanapokuwa katika hii timu, wana appreciate kitu ambacho mtu mwingine anachokifanya.
Anachofanya
Leo umezungumzia Shomari Kibwana, umekwenda kumzungumzia Dickson Job, umekwenda kumzungumzia Msheli, sio?
Mshele.
Ni wachezaji ambao wanatumikia Dar es Salaam Young Africans. Na naamini Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki wengi na ina wapenzi wengi.
Sana wengi.
Lakini kwa sababu mimi mtu wa mpira na mimi niko Simba Sports, si ndio? Kupitia management ya wape.